Kipa mwanangu, kila ninavyozidi kukuambia hutaki kuelewa. Maana hata siku moja sijawahi kuona humu ndani kaingia mtoto wa kike. Lakini nitazame hapa, niangalie mimi kimfano. Mimi ndo nitakuwa mfano wako mbele ya macho yako. Humu nachukua huyu naweka, nachukua huyu naweka. Wewe nakuagiza tu, nenda kwa rafiki yako kaangalie TV, nenda kwa rafiki yako ukalale. Leo nipo na shemeji yako, eh? Nenda hata ukapige pige story ukaangalia angalia mipira huko, mimi nipo na shemeji yako. Nikishaidakia sicheki na kipa tena, natumbukiza ndani tu. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi wa wanawake akili zao nimezishikilia hapa. Mimi nikitongoza tu sikosi ndani. Cha ajabu wewe rafiki yangu, sijaona hata mwanamke mmoja. Lakini mimi mwenzako nikitumia lafuzi kadhaa tu ziseze kulangazi mwanangu na toto kufa kudeleka I love you ziti itiziti kwa mapenzi by no small king mzana kalonga vino mwanangu mbuli hiyo. Yupo ndani.
Manamba, tatizo lako wewe unaonyesha kwa vitendo. Mimi ni mwanajeshi tena sniper. Mi mambo yangu kama mambo yangu mimi ni silent killer.
Mwanza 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 Mwanza.
Taratibu. Wewe si unataka mimi uone hapa jinsi wanavyopishana hapa, wanaokwenda wanaorudi, pisikali za maana. Brother, mi naweka mbaya. Nipe nusu saa tu mwanangu, sawa? Yaani nusu saa tu.
Yaani huyu yupo kama mandonga mtu kazi, mpaka ajazwe gesi ndo nasikia mambo yake anafanya kazi. Yaani mpaka nimfungulie ile gesi itoke. Hawa ndo itakuwa ndo wale. Ni lazima utumie vumbi la Kongo au mchuzi wa pweza. Na wengine wanasema eti muogo na nazi ndio shughuli ifanyike. Hawa ndo watakuwa wa kwanza kupimwa. Huyu hapa. Na kazi iendelee.
Dada, samahani kwa kukusimamisha hapa. Najua una mambo yako, ila naomba tu nisikilize, kwa sababu mwenzio hapa nilipo unaponiona nina matatizo na imani kabisa unaweza ukanisaidia. Unajua mimi mwenzio na ndugu yangu nyumbani ananisumbua sana, yaani sikai kwa amani, sikai kwa raha. Yote ni kwa sababu tu basi anaingiza na kutoa, anaingiza anatoa, yaani imekuwa tatizo.
Anaingiza anatoa.
Ndiyo, yaani anabadilisha wanawake wa kila rangi.
Ndo nini?
Sasa na mimi nimeona kulingana na wewe ni mzuri, una muonekano safi, ni piskali, naomba unisaidie tu tuigize kama mpenzi wangu, alafu tukiwa tunaenda pale nyumbani tunaingia tu ndani, hatufanyi lolote lile.
Wewe hauna mpenzi?
Mi mpenzi sina.
Kwa hiyo unataka kuniigizia? Tuigize yani, si ndio? Business. Sasa bro. Yaani huo muda ambao utakuwa umenichukua kwa ajili ya maonyesho ningekuwa nimeingiza pesa. So nitafanya hivyo. Utanilipa bei gani?
Kuhusu pesa kwangu sio tatizo. Aya, niambie wewe unataka shilingi ngapi? Patie.
Nipe 20,000.
20,000? Yaani kwa swala la kuigiza tu, yaani kwa swala la kuigiza tu tunaingia ndani hatufanyi jambo lolote kweli?
Bro, kumbe ndo maana huna mpenzi. Kwa hiyo ulivyoniambia pesa sio tatizo, ulikuwa unamaanisha nini? Kwa hiyo 20,000 unaiona kubwa sana kunivunjia muda wangu mimi. Kwa hiyo ulikuwa unataka unipe shilingi ngapi?
Mi hapo katika hilo angalau nimekaza leo nikupatie shilingi 5,000.
5,000. Kwa hiyo unaniona mimi 5,000? Ukinitizama kabisa ukaniangalia juu mpaka chini unaniona 5,000. Sikiliza. Mimi naona wewe haupo sawa na unanipotezea muda wangu tu. Kacheze unakochezaga.
Uwezi ukanipotezea muda wangu kwa 5,000. Bora tu ungenipa 20,000 tukafanya kweli. Una lolote wewe? Yaani unaenda kupiga stori na mtoto mzuri kama mimi. Sori tu, eh? Upo mzima kweli wewe? Nahisi hata jogoo hapandi mtungi au joka la kibisa.
Mbona unafika mbali? Mimi nimekuomba tu msaada.
Basi siwezi kukusaidia.
Kwa ndio umekataa kabisa kunisaidia? Ah. Ah. Yaani kuanzia leo dawa ni moja tu. Naanza kutongoza ovyo ovyo. Sibagui, sichagui, mpaka wa ubanda, mpaka vilema. Dada samahani.
Bila samahani.
Nashukuru kwa hilo. Bila shaka ulikuwa unaelekea safari zako, lakini nikuombe tu, yaani kwa jinsi nilivyokuona, una muonekano mzuri, nikiangalia macho yako yanavyopepesa, modo modo, mambo sio mengi. Kiukweli nikitazama moyo wangu unavyosema juu yako, yaani najikuta bora niwe mkweli tu. Mimi ndio nishakuelewa. Ukinifanya niwe wako poa, nitajiita mwenye bahati, nitaenjoy. Na hiyo ndo mbaya.
Ui. Shida sio kuwa wako ujue. Lakini utaniweza?
Sasa kwa nini sikuweze? Hivyo ulivyo kweli, nikikutazama mimi mwenyewe hapa nachanganyikiwa. Mtoto ulivyo mzuri, umenona, una rangi hiyo ya rangi si shombe shombe wewe. We na uhakika kabisa ndugu yangu akikuona wewe apangui. Wewe lazima nikatolea hata posa. Unaelewa? Nikikupeleka kwenye kitanda ya ile top top bed ile 6 kwa 6. Unajaa wewe. Ah, okay, plus na mimi kibonge mayele. Hiyo ndo mbaya hiyo.
Shida sio kuwa wako ujue. Lakini utaniweza?
Sasa kwa nini sikuweze? Hivyo ulivyo kweli?
Yaani sio kuniweza hivyo unavyojua wewe. Kwanza mimi mwanamke nina gharama zangu. Sijui umesoma?
Aya, gharama kama zipi?
Asubuhi kama asubuhi napoamka mswaki tu ule umepita. Kwa mama supu na chapati yangu moja, supu yangu ya jelo, chapati yangu moja. Sijui umesoma? Nikishamaliza hapo ninakaa kaa mchana. Kacholi zangu, yani ikishafika ile saa 6 tu nataka kwanza nirushie rushie kacholi pilipili kwa mbali za jelo. Yaani hiyo mi yani bila kupata vile vitu vya mia mia kujisemea yenyewe vya bei rahisi mwanzo sijisikia gila. Upo. Nikishamaliza hapo chakula changu cha mchana chipsi za vumbi. Upo. Sasa pale ndo nakuta yule mama na alivyonizoea mikachumbani ananijazia hiha. Upo. Nikishamaliza zangu pale kwa mama nani pale pale dukani, sijui anaitwa mama nani. Maji yangu ya kandolo na Pepsi nashushia. Sijui umesoma. Alafu ikishafika usiku vile nilivyokula mchana vyote nataka nivirudie usiku. Yaani kama marudio hivi lakini ndo nishakula nalizika. Upo. Gharama yangu yani hapo sio nyingi, ni 6,000 tu na 900 kwa siku, utaweza?
Ah. Kwa hiyo hapana. Kwa hilo 6,900 haiwezi kupendeza hiyo. Ah, sio kweli.
Wewe kaka vipi sasa kunisimamisha?
Ah, nimegaili. Dada samahani.
Bila samani kakaangu, ongea tu.
Ah, asante. Yaani sio siri dada, we ni mzuri. Unajua mzuri. Mwenyezi Mungu amekuumba. Una muonekano mzuri, una rangi nzuri, una macho mazuri, eh? Na kimsingi katika haya ambayo nimeyazungumza, ningefurahishwa sana kama endapo ungeniruhusu moyo wangu uwe na wewe.
Eti mimi na wewe kaka. Ah, kakaangu anivunjia heshima. Yaani umeanza na maneno mazuri. Mimi kaja kuongea jambo la maana. Mimi na wewe kuko na mahusiano? Mimi na wewe. Ah, kaka, tafadhali. Nitakupeleka wapi? Hivi kabisa mimi unavyoniona hivi pisikali kama mimi. Mashoga zangu tena kama shemeji yenu wewe, tipo tipo tetema.
Ulivyokuwa hivi hivi kakaangu. Ah, baba, ubaya unanitafutia. Unataka kujibu vibaya? Wewe mimi naye hatutawezana. Mimi napenda wanaume wembamba, warefu. Wewe tukizaa mtoto na kuwaje? Si vituko. Kaka. Sasa mimi kakaangu nitakupeleka wapi? Kiufupi nakupeleka wapi? Mtu kama wewe umenenepeana kote kote, hata una wewe tumbo kama hili. Sasa utakunifia kitandani wewe mimi nipate kesi.
Sasa kesi hapo inatoka wapi?
Ah, kaka tafadhali tafuta type zako. Mimi sio type zako. Nini? Tushamalizana. Unataka nini tena hapa?
Basi endelea kunisikiza.
Wewe kaka ovyo, nikustiri nini? Nikustiri kitu gani?
Basi sawa, endelea kunisikiza basi hata dakika moja.
Hako. Sitaki.
Eh. Ah. Leo kuna upepo mwanangu.
Halafu upepo unavumia kwangu tu.
Nimetisha mwanangu.
Wewe.
Ah, mimi mbaya.
Kweli kuna goma linakuja.
We subiri nusu saa.
Ah? We kila mara hapa subiri nusu saa. Kila mara ukitoka subiri nusu saa. Sasa mimi subiria dakika 15 tu za mauaji.
Mpira dakika 90 mwanangu. We subiri uone matokeo.
Nyinyi dakika 90 ndio mnapiga, mnapewa penalti ya kushinda, mnabutua juu.
Mimi nakunyoosha leo. Mbona nimejipanga?
Halo. Uko wapi? Huku mbona sikuoni? Ah. Sasa hapa mimi unioni kweli hapa? Njoo bwana.
Wewe naye muongo wewe.
Muhogo kiazi, tulia.
Unaongea na wakala hapo utakunizingua.
Wakala siku hizi wameshiba.
Ah.
Dare for more. Unapiga michanganyiko ile. Alafu kama unaenda huku unarudisha huku. Ai.
Kwani baby huyu nani?
Huyu mi mwokota matakataka huyu.
Itakuwa kweli. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nikimwangalia namuona kabisa akili zake hazipo sawa. Alafu kama jogoo hapa ni mtungi vile.
Nani mimi? Mimi?
Baba,
Hebu jiheshimu wewe dada, sawa? Jiheshimu bwana.
nenda ndani mama. Katulie, jiandae andae kitanda kile cha 5 kwa 6 kile nimekitandika maua ya pinki. Lala pale. Mimi naja. Kaka, mbona unakuwa mkali?
Wewe nenda tu mwanangu, ingia tu kwa ndani.
Sasa kwa usalama zaidi, sheria na huruma. Kamwangalie. Ehe. Sasa nenda kamwangalie Mayele anavyotetema kwenye banda la video.
Leo mpira uonyeshwe.
Hauoneshwi? Kamwangalie hata kwa jirani yako pale kuna marudio yale. Nenda kaangalia walivyocheza na Simba siku zile. Mayele anavyotetema. Na mimi nawe ndio acha nikuonee, weka basi kama mimi nakuonea weka.
Sema unanionea sana mwanangu.
Weka sasa. Hapo. Afu kiminyatu. Afu inazidi kidogo.
Wewe unanionea sana. Yaani mwanangu unanionea lakini poa tu. Na mpira wenyewe usiangaliwa nini? Wewe mama Kalanga.
Njoo.
Usisahau kuongeza na goma.